Kamati ya afya katika bunge la Senate leo imeanza kusikiliza malalamishi ya familia ya mtoto Travis Maina aliyekwama rato kichwani na kufariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Mamake mtoto huyo Judy Muthoni amewaeleza maseneta namna mambo yalivyokuwa alipompeleka mwanawe kwa matibabu ya dharura Kenyatta. Kamati hiyo inaongozwa na mwenyekiti wake Seneta Jackson Mandago.
Ama kitu chochote walimpatia ama walimfunga?
Ile wakati tulifika hapo, sindano tu ndio aliwekewa hiyo maji ya kuweka na sindano, kuna kitu ingine.
Na sorry, na hali ya mtoto saa hizo ilikuwa vipi mpaka asubuhi kitambo akirudi tena kumtenda?
So mtoto unajua alikuwa tu anaitisha maji.
Kwanza kama kamati tunasikitika sana kusikiza ushuhuda ambao umetolewa na ya kuwa kuna uwezekano mtoto ama mgonjwa apelekwe kwenye hospitali ya rufaa na akae zaidi ya masaa 14 bila huduma maalum kutolewa. Jinsi tunavyojua, hospitali yetu kuu ya Kenyatta sasa inafanya matibabu ya wagonjwa ambao wamepewa rufaa, na kwa hivyo tulitarajia kidogo angeweza kufanya vyema kuliko jinsi alivyo, lakini kama kamati hatuwezi kwa sasa kuweza kuelekeza lawama hapa na pale mpaka tuweze kuwasikiza kila na mmoja ambaye amehusika katika matibabu ya mtoto huyu.